Muda unaofaa. Amen. Nisiende kwa mawazo yangu ama kwa nguvu zangu, lakini ndani ya Roho wake niyafikishe yale yamenituma. Amen. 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 Fungua nami katika kitabu cha Revelation. Revelation ama Ufunuo wa Yohana, mlango ule wa 3. Kitabu cha Revelation. Kitabu cha Revelation mlango wa 3 mstari wa 7 na wa 8. Naomba Roho wa Bwana atusaidie tunapolipokea neno hili lisiwe ni la kikawaida tu, kwa sababu wengi wamepokea kwa ukawaida. Amen. Haijawabariki wala haijawasaidia. Kwa hivyo ninaomba sasa ili neno isiwe ya kawaida tu, bali likakufikia kwa utukufu wa Bwana. Revelation ni kitabu cha mwisho katika Biblia. Amen. Wale hawajui ni kitabu cha mwisho kabisa katika Biblia lako. Amen. Kichwa change tukifundishwa kuhusu kuomba ama maombi ama repentance, kwa sababu tukitubu na tukiomba tutamuona Bwana. Amen. Kwa hivyo kichwa cha neno letu ni repentance na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaomba Roho wa Bwana atutangulize na mahali pale katika wema wake. Amen.
Please Lord, Amen. Let's Revelation. Amen. Open to the book of Revelation 3, 7 and 8. Amen. And 8, verse 7. And to the angel of the church in Philadelphia, write, the words of the Holy One, the true One, who has the key of David, who opens and no one is shut, and who shuts and no one opens. 8. I know your works. Behold, I have set before you an open door, which no one is able to shut. I know that you have little power, but yet you have kept my words and have not denied my name.
Amen. Tasoma neno hilo kwa lugha ya Kiswahili. Kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3. Kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 kuanzia mstari wa 7. Neno la Bwana linasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo maneno yake yeye aliye mtakatifu na wa kweli, yeye aliye na ufunguo wa Daudi. Anachokifungua hakuna awezaye kukifunga, wala anachokifunga hakuna awezaye kukifungua. Na yajua matendo yako. Tazama, nimeweka mbele yako mlango uliyefunguliwa, wala hakuna awezaye kuufunga. Ninajua kwamba una nguvu kidogo, lakini umelishika neno langu, wala hukulikana jina langu. Na Bwana abariki neno lake. Nitawafanya wale wa sinagogi la Shetani, wale ambao husema kuwa ni Wayahudi lakini sio, bali ni wahongo. Nitawafanya waje wapige magoti miguuni pako na wakiri ya kwamba nimekupenda. Na Bwana abariki neno lake. Amen. Bwana abariki neno lake. Nimesema siku ya leo twamuomba Roho wa Bwana aweze kunifundisha na akufundishe pia kuhusu repentance ama kuhusu prayers. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wana wa Mwenyezi Mungu tusipotubu na tusipoomba twaweza ishi tukiwa kando na Bwana. Ile hali tutasema tumeokoka, ile hali tutasema twamjua Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ila hali kila mmoja atakiri ya kwamba mimi ni mtakatifu, mimi ni wa Bwana, mimi ni wa mbinguni, mimi nimeokoka, lakini kwa wengi ni la hasha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumesikia neno lake Mwenyezi Mungu katika Ufunuo wa Yohana, ikiwa ya kwamba aliwaandikia barua. Nataka ujue watu wa Philadelphia ni watu kama wa Kenya tu. Philadelphia ni sehemu kama vile tunasema Kenya Matopeni. Bwana Yesu asifiwe. Ama Kenya Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sio jina la mbinguni, ni la dunia hili tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wale wa huko Philadelphia wakaandikiwa ama kanisa la huko wakaambiwa ya kwamba yeye ni Mungu. Akataka kuwajulisha ya kwamba mimi ndiye ule Mungu niliye na ufunguo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani niliye na ufunguo wa Daudi.
Niliye na ufunguo wa kila jambo, niliye na ufunguo wa mahitaji yako, niliye na ufunguo wa uzima wako, mimi ndiye Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini huyu Bwana akamfunulia Yohana maneno haya? Haambie watu wa kanisa la leo ya kwamba mimi ndimi Mungu niliye na ufunguo wako. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanafikiri ufunguo wao ni kwa mali zao. Wengine wanafikiri ufunguo wao ni kwa ustadi wao, ufunguo wao ni kwa masomo yao, ufunguo wao ni kwa vitu walivyo navyo, ufunguo wao ni jinsi walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninataka nikuambie, hakuna mtu aliye na nguvu, hakuna mtu aliye na uwezo pasipo ufunguo wake Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kuambiwa ama ni kumaanisha katika kupokea nguvu zako, katika kupokea utajiri wako, katika kupokea uzima wako, katika kupokea kile unahitaji ama vyote ulivyo navyo, iligharimu ufunguo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Masomo uliyohitimu iligharimu ufunguo wa Bwana. Maisha unayoyaishi yanagharimu ufunguo wa Bwana. Mali zote ulizo nazo zinagharimu kwa ufunguo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mume mzuri uliye naye, mke mzuri uliye naye ni kwa sababu ya ufunguo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoto uliye nao ni kwa sababu ya ufunguo wa Bwana. Kwa sababu yeye ametuambia yeye ndiye aliye na ufunguo wa Daudi. Na tunajua kifunguo kazi yake ni kufungurisha. Akitaka upate watoto atatumia kile kifunguo. Akitaka ubadilishiwe jina, utolewe kwa kudharauliwa, uletwe kwa jina la kuheshimiwa, ni kile kifunguo cha Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote unavyovingoja, vitu vyote unavyovitarajia, vitu vyote unavyovihitaji, nataka niambie wazee kwa wamama, nataka niambie vijana wa kike na wa kiume, nataka niambie wakubwa kwa wadogo, chochote kile unahitaji, chochote kile unatumainia, chochote kile unangojea, ufunguo wake ni mwana wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unataka kusoma ufike wapi, haijalishi unataka kununua shamba kubwa namna gani, haijalishi ni jumba gani kubwa unaihitaji, atakaye kuwezesha mambo hayo ni mwana wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu Yesu ndiye ufunguo wa kila jambo. Wengi hawajui ya kwamba si kwa ujanja wao, si kwa nguvu zao, si kwa kusoma kwao, si kwa ujana wao, bali ni kwa sababu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo ninaongelesha hasa vijana wetu siku ya leo, ya kwamba pasipo ufunguo wa Bwana ndani ya roho yako, pasipo kumpea Bwana roho yako aingize kile kifunguo chake, na kifunguo chake ni Roho Mtakatifu, waweza kungoja bure. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kungoja bure kabisa, kwa sababu Bwana kwake hakuna mzee, kwake hakuna mdogo, kwake hakuna msichana, kwake hakuna ati ni kijana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajua watu wote, hata wale wadogo ni wake, na yeye ndiyo ufunguo ndani ya watu wale, kile wanachokingoja, kile wanachokisubiri, kile wanachokihitaji. Nataka niambie hasa vijana wetu, masomo unayeyasoma, maisha unayeyangoja, mume unayetarajia, mke unayetarajia, anayefungua mambo haya ni huyu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wasichana wanafikiri ni kwa urembo wao apate mume. Kijana anafikiri ni kwa sababu ya usubabu ya ujana wake. Bwana Yesu, ama mvulana. Kiswahili mzuri ni mvulana. Bwana Yesu asifiwe. Anafikiri ni kwa sababu yeye ni kijana. Ule amehitimu kwa rangi, ule amehitimu kwa kamwili, amepewa mbodi, amepewa kahandi za mkasura. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka niambie kijana asubuhi ya leo ama mchana wa leo ya kwamba ndio uafikiane, ya kwamba ndio uitwe baba, ya kwamba ndio uhitimu kwa masomo yako, ya kwamba Ufunguo wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Nami nataka niwaambie, pasipo wewe kuwa karibu na Daudi, hawezi kufungua mlango wako, hawezi kufungua mahitaji yako, hawezi kufungua masomo yako, hawezi kuendelea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vijana wengi wakiambiwa kuja asubuhi, baada ya asubuhi, wengine wanaona wamekuwa wamemea sana, wamenenepa, na hawana waume, hawana maisha, wako bado kwa mama zao, lakini wana kiburi sana, hawawezi kufika kanisani na wanahitaji maisha. Mimi huwezi kupembeleza wewe pamoja na mama yako, shauri yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitakwambia ukweli, unahitaji kifunguo cha Daudi. Wewe mvulana, wewe msichana unayenisikia, ndio uweze kupasua maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sio hiyo maringo, unahamishwa, amuka uende kanisani, unajifinyafinya pale, amuka uende kanisani. Kanisa ni ya watoto wa primary. Nani alisema? Bwana Yesu asifiwe. Unabaki pale nyumbani ukiwa na huyu mama yako, ukiwa na huyu baba yako, mkiendea kujichimbia kaburi wenyewe. Bwana asifiwe. Hata mkinikasirikia, ukiwa wewe ni mwana youth, kwa sababu youth ndio kanisa la kesho, na youth ni wale watu wanakaanga wakijua sasa sisi tumesoma sana, sasa sisi tunajua kila kitu, sasa sisi si wa kurekebishwa, sasa sisi si kwa kuwa ordered, sisi ni watu wa kujiongoza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niambie vijana wangu ya kwamba hakuna maisha, ya kwamba hakuna baraka, ya kwamba hakuna kupasua kama huna ufunguo wa nani? Wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Na tena ninaambia hao mama zenyu ya kwamba mtoto unayepembeleza, ya kwamba mtoto anayekushinda nguvu, jua ya kwamba wakati mnakubaliana unavunja ama unakata kifunguo chake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mlango ufunguo unapotea ama unakatika, ile mlango ufunguliwa na ingine. Bwana Yesu asifiwe. Unless ni fake, ni photocopy. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mlango una kifunguo chake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaambia wamama, ninaambia wazazi waliye kanisani, ni wakati wa kujua wewe maisha yako inayoyoma, maisha yako imeisha. Ulikuwa mrembo kuliko wao, ulikuwa straight kama bendera, lakini saa hii umebend. Saa hii hauko vile ulikuwa. Unatembea ukiinyainya, unatembea ukiwa umeinama, unatembea ukiwa umevunjika. Tafadhali ninakueleza ya kwamba achilia mtoto wako wakati akiwa angali straight, atembee na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usingoje wakati atavunjwa kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati atalia kama wewe, wakati atateseka kama wewe, wakati atafika katika ukingo wa mashida, ndio mwambie kuna Mungu anayepatikana kanisani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kanisa, ni wakati wa wazazi walio katika kanisa wajue ufunguo wa vijana wao, wajue ufunguo wa watoto wao unapatikana kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Na nyumba ya Daudi iko wapi? Ni kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimeona tunawalea watoto wakiwa wadogo, wakiwa katika authority yetu, lakini wakati wameinuliwa kidogo, akishaenda ina secondary school, anachange, anakuwa shetani mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ulikuwa hawezi kuchelewa ibada ya asubuhi. Mtoto alikuwa anamuogopa Bwana. Mtoto alikuwa anamheshimu Bwana. Anaanza kukua kama jambazi, anaanza kukua useless, anaanza kukua kama shetani. Yaani ukitembea naye anafanana shetani. Hebu angalia wa jirani yako, usiangalie wako. Angalia wa jirani. Angalia wa jirani. Anafanana na Mungu ama anafanana na shetani? Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtoto wa jirani yako, ama nitamtuma mahali huko sasa. Bwana Yesu asifiwe. Uangalie huyu mtoto vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wa jirani yako, wa rafiki yako, wa mpendwa mnayeshiriki naye, uangalie mtoto huyo kweli anafanana na Simame. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sihubiri injili ya unafiki kwa sababu mniletea sadaka. Sadaka mtailete by fire, by force. Bwana Yesu asifiwe. Na injili mtaikamata by fire, by force. Nataka sasa mzazi, haijalishi ni wa kike ama wa kiume, ashike mtoto wa jirani, enda umvute mahali na usimame na yeye. Enda, wacha kuongopa, usishike wako. Shika ule sio wako. Haijalishi ni wa Sunday school. Shika mtoto wa jirani na kamera isungushwe tuone umeshika mtoto wa nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wanahubiriwa na washiki injili. Watu wamekuwa wanafiki kanisani. Mama kanisa, shika mtoto wako ashikwe mahali. Dikoni wetu ashike mtoto wake ashikwe mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ashike mtoto. Ule mtoto hajashikwa ni mwana. Kama hujashikwa kuja mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujashikwa kuja nikushike. Bwana Yesu asifiwe. Kama una mzazi amekushika kuja nikushike mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninataka kanisa, tazama watoto hawa, waangalie vizuri, mbadilishe upande, mbadilishe nyuma, muangalie kichwa chake, muangalie usafi wake, muangalie jinsi anafanana, angalia mama yake mahali hapo, muangalie sawasawa kama anafanana na mtoto wake. Chunguza huyo mtoto, chunguza yeye, angalia nyuma, angalia upande, angalia viatu, angalia nguo ile amevaa, muangalie vizuri, angalia ule mtoto vizuri, muangalie sawa sawa, angalia vizuri. Umeona makosa? Umeona makosa? Umeona makosa? Jipigie makofi. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukianzia kwa mavazi, tukianzia kwa sura, kwa usafi wake, katika wokovu wake na katika kila jambo. Nimewauliza umeonaje? Mkaniambia mkaona vizuri, kwa sababu nyinyi ni wale wanafiki wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mumeangalia sura ya nje, lakini haujaangalia sura ya ndani. Ni wengi hawakujangi ibada. Mimi sikusema angalia sura peke yake, nilisema tazama mtoto ule nje na ndani ya roho yake. Ungekuwa mwerevu na katika imani, ungemuuliza jinsi ulivyo mrembo nje, hivyo ndivyo ulivyo mrembo ndani. Siku ya ibada unakuanga wapi? Siku ya youth unakuanga wapi? Wakati youth wako kanisani, wewe kijana unakuanga wapi? Nawauliza wako sawa? Bwana Yesu asifiwe. Wako sawa nje ya macho yetu, lakini ndani ya mioyo ya watoto hawa haina ufunguo wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Wengi ni wazinzi kupindukia, ni washerati kupindukia, wengine ni waongo kupindukia, wengine ni vichwa ngumu kupindukia, wengine hawatii wazazi wao, wengine ni kiherehere, wengine ni kimbelembele, wengine ni wakununa tu, wengine ni wakuongoza wazazi wao. Akiambiwa fanya jambo hili, anaanza. Bwana Yesu asifiwe. Hao sio watoto waliye na mavazi mazuri. Mimi nikiwaangalia hawana mavazi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu, mwanayuti aliye nafasi nzuri ni yule anatii mwalimu wake, ni yule anampenda mwalimu wake, ni yule anatenda kazi njema katika mtu yeyote, pasipo kusurutishwa, pasipo kulazimishwa. Wakati wetu tukiwa vijana, tulikuwa tunaosha kanisa, tulikuwa tunapanga kanisa, tulikuwa yani tunatumika kanisani. Lakini yuthi wakifunga shule, huwezi pata msichana ama kavulana kamama wa kanisa mahali hapa ati kamekuja kuosha kanisa. Mama ule aliosha kanisa tukianza mpaka saa hii ndio anaoshanga. Akienda kwao kule Kwishero, kanisa itaoshwa, itanuka. Roho wa Bwana atasema madhabahu ni chafu.
Wewe mama umeokoka, wewe mama uliye na ufunguo wa Daudi, wewe mama ule unaenda mbinguni, umeacha mtoto wako, roho yake imefungika, mlango wa roho wake umefungika, ili hali kifunguo unacho. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tulee kanisa ya kesho, kuanzia kwa Sunday school mpaka kwa wanayuthi wetu. Biblia inasema kwa kila mwanzo, kwa kila baraka, kwa kila mwisho wa jambo tunaye uhitaji, kwa kila furaha, kwa kila chema tunahitaji ufunguo wa jambo hilo una mwana wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Daudi anapatikana wapi? Mwana wa Daudi anapatikana wapi? Ni kule nyumbani. Ati wasichana wakujangi Tuesday kwa ibada, ati wavulana wakujangi Tuesday kwa ibada, wanakujanga tu Sunday na tena saa 3 kama vikongwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nimehesabu kadhaa, hata sikuwasalimia leo, na huwa nawasalimia kwa dirisha. Halo, hebu uliza kama nimesalimia mmoja, kwa sababu roho yangu ilighadhabika. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa ninaona wanapita pale, wanapita pale, wanapita. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawachungulia, wanapita pale, wanaona wameokoka, wanaona wako smart, na mioyo yao migumu, na mioyo yao miofu, ati wanakuja kutupumbasa. Bwana Yesu asifiwe. Naongeleza vijana, wewe hauko kwa mzee, ndio ninaongea na wewe. Ule hajaolewa na bado ni youth, bado ni teenager, ama ako ni adolescence. Nyinyi vijana naongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Ibada yenu inaanza hapa asubuhi, kwa sababu nyinyi sio vikongwe, mwaweza kufika kanisani saa 1 ibada ianze. Lakini hivyo unapata mama anafika mbele ya kitoto chake kanisani. Mimi nitanunua kiboko na nitakuwa nanyoroshia mama pale kwa gate. Bwana Yesu asifiwe. Nitanyorosha mzazi ndio nikujie watoto, kwa sababu najua mzazi akishika adabu, mtoto atashika adabu, na hiyo ni kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi ninashindwa, wamama hao wameokoka, wazee hao wameokoka, anafika kanisani asubuhi ili hali mtoto wake anakuja kama mkongwe tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unamwacha unajua anaendanga wapi, anakuanga wapi. Wewe mzazi unajua ya kwamba wanayuthi wetu anafaa kuwa hapa saa 1 asubuhi, sio saa 1 na dakika 1. Ibada inafaa kuanza saa 1 asubuhi, lakini kwa sababu mtoto mlango wa moyo wake, wa Ukristo wake ama wa imani yake, ule mlango ulifunga kitambo na mama yake alipoteza kifunguo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona huyu msichana wako, ndio maana unaona ule mvulana wako anasonga songa hapa wakati anataka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakutuma wewe mzazi, enda utafute ufunguo, ufungue roho ya mtoto wako ndiposa aweze kukutana na mwana wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri maombi yako itambenefit ama itamuokoa, ni neema tu kidogo. Maombi yake mwenyewe ndio itampandisha mlima baada ya mlima mwingine mpaka astahimili yote. Yako ni neema tu kidogo, ni motivation tu kidogo, una motivate tu kidogo ya kwamba anaweza, lakini gharama kubwa inatokana na roho ya mtu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niambie mama anayeona ni kama ninamuingilia, wakati neema ya Luti alipoambiwa na malaika wa Bwana, ondokeni hapa muende, nataka kumaliza Sodoma. Neema ilishika wasichana wa Luti na mke wa Luti. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo neema haikuishia hapo. Bwana alimwambia enda mpaka kwa wajumba wa wasichana wako na wakwe hao, uwaambie waondoke huku, nataka kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa neema tu, ilikuwa neema, si ya kwamba walikuwa wema, si ya kwamba walitenda mema, si ya kwamba walikuwa wameokoka, lakini kwa sababu Bwana anapenda kupendeza mtumishi wake ama wale waliye na ufunguo wake, akaangalia akaona nikimwachia msichana wake mchumba, msichana akiomboleza, baba Luti ataomboleza, na Bwana hakufurahia hiyo.
Akaona akimwachia mke Sodoma, Luti ataenda akipiga duru, na Bwana angependa Luti afanye nini? Apige nduru, kwa sababu ni mtu mwema. Kwa hivyo ninasemaje? Waliokolewa kwa neema tu ya wokovu wa nani? Wa Luti. Lakini kwa sababu ilikuwa neema, ni wote waliona hiyo neema. Bwana asifiwe. Si tunaona neema haikutoshea mahali haifai, hata uilazimishe namna gani. Hata ingawa Mungu aliangalia akaona, nikichukua Luti na niache mke wake, Luti ataenda kulia, Luti atanungunika, Luti ataona Mungu ampende, Luti ataona Mungu amemnyang'anya. Akamwambia Luti, toka na mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani neema ikamtosha. Na kwa sababu neema iliachiliwa mahali hakukuwa na mlango, iliingia? Haikuingia. That is why alienda tu akaangalia nyuma, akafanya jiwe la chumvi. Kwa hivyo naambia mzazi mahali hapa, usifikirie ya kwamba wokovu wako, neema yako itasaidia mtoto wako kwa ujambazi tu. Ni lazima ndio hiyo neema imfikie, lakini yeye akase safari zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaongelesha vijana leo, naongelesha vijana wetu, kiburi muache. Bwana mnajua sana, muache. Hiyo miaka mko nayo tulipita kitambo sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kile unawaza leo, naweza kuambia nilikiwaza 40 years back. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati mzazi wako, wakati mchungaji wako, wakati aliye juu yako anakuongelesha, angalia kimo chake, kwa sababu mahali hupo tuliisha papitia. Biblia inasema hakuna mambo mapya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo bell bottom unavaa, hata wakati wetu ilikuwa. Hiyo miniskirt unavaa, hata wakati wetu ilikuwa. Manyoro mnashuka vile mnataka, hata wakati wetu tulishuka. Mastailo ya kunyoa, hata wakati wetu tulinyoa. Kwa hivyo acheni kudanganyika ati yenyu ni digital generation. Yangu ilikuwa .com, ya mwingine ilikuwa PO Box. Nataka nikuambie katika generation hizo, Bwana Yesu asifiwe, hakuna jambo hatukuiona, hilo naiona leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kile mnawaza, chochote kile mnafikiria, tulifikiria miaka mingi sana, ile iko nyuma, kwa sababu tulikuwa kijana kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo najaribu kusema haji, Biblia inasema tiini wazazi wenyu, tiini walio juu yenyu, sikiza, timiza, tenda kwa haki, wacha ubishi. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi wazazi, tuache kupoteza kifunguo cha watoto wetu, kwa sababu wako jinsi walivyo, kwa sababu ni nyinyi. Amen. Mulipoteza ufunguo wao. Uko na watoto nyumbani na leo hiyo unaruka hapa ni kama unaenda mbinguni leo, na mtoto wako saa hii anaimba kwa jirani, mtoto wako saa hii anafanya usherati mahali, mtoto wako saa hii anafanana na chura, amejipaka yani rangi akakaa kamilion. Bwana Yesu asifiwe. Mahali yako saa hii anafanana namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Mshajiuliza maswali hiki? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini msichana yako anasukanga nywele za blue? Kwa nini anasuka nywele za yellow? Kwa nini anasuka nywele za green ama nyekundu? Bwana Yesu asifiwe. Wengi watasema ni fashion. Kuna kitu kama hiyo. Hiyo ni mambo ya jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati vitu hivi vililetwe, wakati wa ulimwengu wa gizani, walitoa ukweli wao. Wakasema hii manywele ya bluu, hii ni ya queen wa bahari. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema hii ya yellow ni ya wafanyakazi wake. Wakasema hii nyekundu ni ya kiongozi wa wafanyikazi wake. Wakaeleza those colors, na utapatana na mama kanisa ameshuka manywele ya blue, ameshuka ameweka kope za yellow. Ati siku hizi ni maisha. Wakaimba changanya changanya. Bwana hapendi Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitu kile kinamtukuza Bwana, sio vitu vile havimfai Bwana. Hujawahi jiuliza kwa nini kinapenda nywele ya buluu? Kwa sababu ni kikwini cha baharini. Wewe unasema hapa tunaenda mbinguni, tutaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ninasema tuache kuangalia utu wa nje, wa ndani, wa nje peke yake. Tuangalie mpaka wa ndani. Tufanane na watoto wa Bwana. Biblia inasema ya kwamba watu wa Bwana walielezwa jinsi wanastahili kuishi. Wale wameokoka walielezwa jinsi wanastahili kuishi. Lakini kwa sababu tulipoteza ufunguo, ndio maana unaona ukiona mtoto ameshuka yellow, jua mama yake alipoteza kifunguo. Bwana Yesu asifiwe. Na si kasoro kidogo uone hata mama yake ameshuka nyekundu. Zote zilifanya nini? Zilipotea. Bwana Yesu asifiwe. Sikatai ni mambo ya duniani, lakini tufanane na Kristo. Saa hii ukienda uite the Queen of Ocean, hata toka na nywele nyeusi, na kuhakikishia ana mamlaka yake. Saa hii ukienda kwa klabu ameweka wimbo la kidume, anjanyoa nywele, anjashepu nywele, anakuja na marasta. Na wewe naambia msichana weka hizi rasta, hizi ndio digital, anakaa jehanamu. Ambia tu mtoto vizuri, unakaa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Unafanana na shetani, na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Unaacha mtoto anajivuta kwa mambo haya mepesi mpaka ya rohoni yanaisha. Wanaanzaga hivi. Leo ashuke hiyo mavitu inaitwaje? Hiyo madret. We, unajua dread inavaliwangwa na watu wangapi? Mtu ana dread in Kenya ama in this world ni suspect.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe ukimwangalia, ukimpata kwa basi, unashika kibeti vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia amebeba madredi yake, unamsongea kando. Anakaa jambazi, anakaa na bunduki, akai mtu mzuri. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Wewe unasongeanga mtu ako na madredi. Na kanisani, mama kanisa sio huyo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wanavaa madredi kwa kichwa. Mimi nitahubiri Injili. Mkipenda munikatae ama munikubali, lakini mbinguni iandikike, niliwaambia panana na Kristo. Uliona Kristo andreti wapi? Nani wa dread? Jambazi, mwizi, Rastafari. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kuna watu wako pale nje si wa kundi hiyo, lakini wameimbwa na hiyo kuu. Kwa sababu utaona kijana hawezi nyoa nywele, hawezi lea nywele vibaya, asagi longi, avai kishati ameachilia. Unajua wale watu wanavaa kitishati wanafungua hivi, wanatembea hivi. Avai hivyo, anavaa neatly, lakini anapatikana kwa hiyo kundi. Huyo ni kupotea. Mama yake alipoteza kifunguo. Ni wa kundi hili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo ninaomba mzazi apokee kifunguo cha mtoto wake, mzazi apokee kifunguo chake, mzazi apokee kifunguo cha kufungulia jirani na kufungulia mume wake, kwa sababu pasipo kile kifunguo sisi si wa ufalme wa nani? Wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Anayemuishia Bwana. Na mimi ninarudia, unipende unikatae. Mimi injili hii nimehubiri miaka 12. Mkristo afanane na Kristo. Uliona wapi mfuasi wa Yesu anavaa long akiwa mwanamke? Ulimuona wapi anavaa mini skirt? Ulimuona wapi anatembea ati wanaita sijui ni crop top? Kuna croc shoes na croc tops. Akivaa croc shoes na crop top anakaa abudu. Akitembea tu anakaa na abudu. Na wewe unaona tu yuko smart, unamuencourage. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wazazi wapokee kifunguo cha wasichana. Wapokee kifunguo cha vijana wetu. Sio kijana kutembea mtaani anavaa longi kama skati. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wamama nawaambia, control hawa watoto. Waswahili wakasema likuje mapema kabla halijakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunawaachilia sasa, wao wakiwa kule wanasema mama yangu alikuwa mama kanisa, mama yangu alikuwa sijui mweka hazina, alikuwa karani wa kanisa na hakunikataza. Wewe ni nani unaniambia navaa skirt na ni long?
Bwana Yesu asifiwe. Siwaambie mtoto hii kitu ni mbaya. Ambie mtoto na kutolea amri kama mzazi. Hata ukiwa kwako usiende hivi. Bwana Yesu asifiwe. Authority unena. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kifulana ama mfulana afanane mfulana, msichana afanane msichana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani siku hizi hata hujui mkijana ni nani, yaani mfulana ni nani na msichana ni nani. Kwa sababu wanaume siku hizi wanajifanya wavai skati na wanavaa. Mara nyingine bangi inakaa hivi skati. Inakaa skati. Ukimwangalia hivi hata huoni imekatwa hapa juu, inakaa skati, imeshepiwa vizuri kama skati. Bwana Yesu asifiwe. Ati ndio fashion. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninakuhubiria upende usipende, rudisha kifunguo cha Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitaokoa mtoto wako. Na hapo ndivyo naona ulimwengu unawameza. Wako jinsi walivyo. Ongea na mtoto wako, yani kaa smart. Wacha kukaa kama muogo umetolewa ngozi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani msichana akisimama anakaa hivi. Si uvae nguo vizuri. Usikae mama, usikae shosho. Juu pia tunakuambia kama msichana, lakini umheshimu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale wamepoteza kifunguo cha nani? Wakipokee leo. Wazazi na watoto. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Neno la Bwana inazidi kusema. Yeye anasema anachokifungua hakuna awezaye kukifunga. Si ni kweli? Hakuna awezaye anayekifungua hakuna awezaye kukifunga. Wale anachokifunga hakuna awezaye kukifungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio ninaambia mzazi, chunga sana ufunguo, yani roho ya mtoto wako isiwe ilifungwa. Kwa sababu Biblia inasema Bwana akiona maovu, Bwana akiona maasi haya, ninasema Bwana Yesu asifiwe, atafunga. Utaomba hii dunia, utatoa dhabihu hii dunia, na hakutakuwa wanakufanya nini? Wakufungua. Yeye akifunga hakuna wakufanya nini? Yeye akifungua hakuna wakufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Na ni nini itafanya Bwana afunge mlango wa mtoto wako? Ni maovu kama haya, kukaa kama shetani akiwa kanisani, kutotii neno la Mwenyezi Mungu, kutotii wachungaji wake. Karanja akisema kujeni, wanaanza kusema vile alivyo mbaya. Hata mtoto wako umemfundisha mwalimu ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Chunga sana. Bwana akifunga, mtaomba, mtalia, mtapanda juu, mtajikatakata, lakini hakutakuwa na neema yenyu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka mtoto atembee kwa njia za Bwana, muelekeze kwa njia za Mwenyezi Mungu, sile wewe mwenyewe unapitia. Ukiwa unavaa nguo ya kanisa Sunday ya kwanza, avae nguo ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa imani yako ni kufunga kitambaa ukiomba, afunge nini? Kitambaa. Nani alisema Mungu anapenda ati wasichana wale hawafungi?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe. Tuache kujichanganya, tuache kuwa wanafiki, tuache kuwa washenzi. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu werevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana anasema akiisha funga hakutakuwa wanaokufanya nini? Na atafungua mkishika mausia yake. Atafungua mkishika neno lake. Atafungua mtoto wako akimpokea na kumkubali. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kupembelezwa. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani umwambie hatupembelezwi leo. Ni kushika laini. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema, tazama nitaweka mbele yako mlango uliyefunguliwa, wala hakuna awezaye kuufunga. Ninajua kwamba una nguvu kidogo, lakini umelishika neno langu, wala hukulikana jina langu. Hao ni wale milango yao itafanywa nini? Itafunguliwa. Hata kama yani Mungu anasema anatujua. Imani yetu ni kidogo, ni haba, lakini tunajaribu. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na imani kidogo ni mtu gani? Kwa sababu hatujatoshea katika imani. Tuna imani kidogo. Ni mtu ule jinsi alivyo, hivyo ndivyo watoto wake walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Akiamuka haoge akienda kanisani, Msichana ama kijana yake ataoga. Hata kuja hapa kama hajaoga. Bwana Yesu asifiwe. Akivalia nguo mrefu mzuri aende kanisani, hata msichana wake atavalia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio wale watu Mungu anasema, najua imani yenu ni kidogo tu, ni kidogo sana, lakini nikifungua hakuna ule atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Si utumie hiyo imani kidogo uliye nayo kwa sababu ya Bwana, milango yako, milango ya mtoto wako iweze kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani alisema? Nani alisema ya kwamba kuna vazi la mwanaume na mwanamke? Bwana Yesu asifiwe. Hata siku hizi kuna mavazi ya kike na ya kiume, lakini ni ya mwanaume. Sijui shika hiyo. Siku hizi kuna mavazi yaani ni ya mwanamke, lakini si tukiiangalia ni ya mwanaume.
Ya mwanaume.
Nani alisema ikiwa hivyo ni ya mwanamke? Najua hampendi nikihubiri hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi sikusurutishi na kuhubiria Injili jinsi ilivyo. Kaa na mtoto wako jinsi inavyo stahili. Mwanaume, kaa na mke wako ukiwa mwerevu, kwa sababu siku moja mwanaume utalilia kule mbinguni katika kifua cha Abrahamu, ukiangalia huyo mwanamke wako uliyempenda akiwa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wawili watapatikana wakilima. Bwana Yesu asifiwe. Wakilima, mmoja atafanywa nini na mwingine atafanywa nini? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali mtaenda wote. Wewe mwanaume shika imani, wachana na mama aende jehanamu kama hataki kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kusema shika njia yako, shika njia ya Bwana, shika njia yako katika Kristo, umwelekee Bwana. Wacha kupotezwa na mumeo, wacha kupotezwa na mkeo, kwa sababu wanawake ni hatari sana. Hata Biblia imesema. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ilisema kuanzia mwanzo ni hatari sana. Nao wanaume sitawaita wapumbavu, lakini wamefumbia. Bwana Yesu asifiwe. Wamefumbia kiasi. Anaona dhambi, anafumbaswa na mke wake na anafumbia tu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa hivyo kuanzia mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa akatembelewa na nyoka. Kula hii mti ulikatazwa, utafanana na Mungu. Hawa akaangalia, nitafanana na Mungu. Nataka uniambie katika watu hawa wawili nani mwenye makosa? Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunalaumu sana wamama, lakini kalia kiti cha hukumu kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Adam akaambiwa na Bwana, usiwahi kula hii mti, vitu vyote nimekupea, mamlaka yako ni yako, yote ni yako, lakini mti huu usifanye nini? Usile. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nani? Hawa hakukuwa hapo na hakujua compensation yake na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Hawa aliletwe, Abrahamu tu nafikiri na Adamu ndio alimwambia hatukulangi hiyo, hiyo ni ya Mungu. Amen. Na baada ya kuambiwa hivyo, unajua ni mume wake, shetani akakuja kwa unyenyekevu na kwa heshima yote, akamwambia Hawa, kula hii matunda, ukiila tu utafanana na Bwana. Hata wewe ukiambiwa kula ufanane na Mungu, utaacha njia, utakosa kula. Bwana Yesu asifiwe. Hawa aliambiwa kula, utajua kama Mungu na utafanana na Mungu. Hawa akararua matunda kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lengo nitafanana Bwana Yesu asifiwe.
Moja na Mungu.
Akabeba kwa sababu ana upendo, akapelekea nani? Adamu, mume wangu, hili nimehila tayari na nimeambiwa nitafanana na Mungu, ama nitajua kama Mungu. Ikule tu na utafanana na Mungu. Mbona hakupinga? Hakukumbuka sauti ya baba yake? Mbona hakumwambia tuliambiwa tusiile? Bwana Yesu asifiwe. Akararua. Wakati Mungu alikuja, iliendelea namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Wakakimbia kujificha kwa sababu already wametenda dhambi. Akamuita Adam, hakuita Hawa.
Aliita Adam akamwambia, Bwana, niko uchi. Aliulizwa na nani kama uko na nguo ama uko uchi? Bwana Yesu asifiwe. Akaambia Bwana, ni huyu mwanamke uliyenipa. Ugomvi ukaanza. Na ndio unaona mpaka saa hii mandoa zinanga. Bwana Yesu asifiwe. Saa yote wanaume wanakomplainia tu wa mama. Ni yule mwanamke. Huyu mwanamke ni mjinga. Huyu mwanamke, huyu mwanamke, si hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wakati huu wa leo kila mwanaume ukomplainia mke wake, hajaitibu. Bwana Yesu asifiwe. Amemdanganya, amemwangusha, lakini kwa kufumbia. Tulisema si wafumbavu, lakini wamefumbia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio ninasema, ama neno lake Mwenyezi Mungu linasema, yeye atafungua mlango wa wale walio na imani. Ile imani utaamini ndani yake, hiyo utashika ndani yake, ya kwamba sisurutishi kwa mavazi haya, sisurutishi kwa wokovu wangu, sisurutishi kwa kitambaa, sisurutishi kuenda kanisani. Yaani hiyo imani unatenda kwa roho safi, hao watafunguliwa milango yao na hakuna ule atafanya nini? Atafunga. Lakini wale wa kusurutishwa, enda, anakuja hapa amenuna kama mandasi. Bwana Yesu asifiwe. Milango itafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkaange mkijua hivyo vijana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kujua makosa yako na kutubu makosa yako, kiburi chako, uasi wako, mitengamano yako na Mungu. Ambia Mungu siku hii ya leo, nimekuwa nikikuasi kwa njia hii, ninafikiri ni jema, lakini leo nimejua sawa. Ombea jambo hilo, tubu kwa jambo hilo, naye Bwana atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Isaia 59. Kitabu cha Isaia, kitabu cha Isaia 59. Isaia 59. Kitabu cha Isaia 59 mlango wa kwanza. Mstari wa kwanza, neno linasema, hakika mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenyu yamewatenganisha nyinyi na Mungu wenyu, dhambi zenyu zimewaficha nyinyi usoni wake ili asisikie. Amen. Kwa maana mikono yenu imetiwa mawaa kwa damu na vidole vyenyu kwa hatia. Midomo yenu imenena uongo na ndimi zenyu zimenong'ona mabaya, mambo maovu. Hakuna hata mmoja anayedai kwa haki, hakuna hata mmoja anayetetea shauri lake kwa haki. Wanategemea mabishano matupu na kusema uongo. Uchukua mimba ya magovi na kuzaa uovu. Amen. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie siku hii ya leo. Neno la Bwana linasema hakuna mtu amefungia mkono wake ati ya kwamba nitabariki jamii hii na jamii ile sitaibariki, ati ya kwamba nitapea huyo mume na ule sitampea mume, ati ya kwamba nitabariki huyu na watoto na ule sitampea watoto. Neno linasema tunabakaranishwa kwa maovu yetu na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maovu haya yamekufanya unasikia ni kana kwamba huna Mungu, unasikia ni kana kwamba umeachwa. Ni maovu ya namna gani? Nataka sasa ujichunguze unapoenda kusimama kwa maombi haya. Tunaomba kwa maombi haya, tunatubu, kwa sababu muda tulia ama nyakati tulizo ndani ni za kutubu na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Unaposimama katika hiyo imani ya neno la Mwenyezi Mungu, jichunguze kwanza, jiangalie ndani ya moyo wako ya kwamba ni maovu ya namna gani yale yanaweza kuwa yamefunga mlango wako, yale yanaweza kuwa yalifunga baraka zenyu, yale yanaweza kuwa yamekuzuilia kile unangojea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni vitu vingi tunangoja, lakini milango iliisha Ilishafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema ni kwa sababu ya maovu yetu. Kila mmoja, mdogo kwa mkubwa, wa kiume na wa kike, jiangalie. Yaweza kuwa nimefungiwa kwa sababu gani? Ni kiburi changu, ni kutotenda, ni kutotii, ni nini? Ni uchungu, ni kujifuna. Ni wakati mhubiri anahubiri, ninaona ananihubiri mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ama ananionea na mtoto wangu. Angalia ni jambo gani hilo imefunga mlango wako wa baraka. Tusimame.